Yale ambayo yanajiri katika kaunti ya Samburu kuhusiana na masuala ya magonjwa ya mifupa.
Naam, so Dkt. Mwanahamisi Amadi, tunakuja moja kwa moja toka chumba mahususi katika hospitali ya rufaa ya Samburu, chumba kilichotengewa wahanga ama manusura wa matatizo ya mifupa, na ndio taswira jinsi ilivyo. Na kabla ya kusema nao matabibu wanaotoa huduma hizi ya magangaganga spesheli kwa wahanga au wagonjwa wa matatizo ya mifupa, ningependa kusema na mgonjwa huyu hapa uweze kutufahamisha pengine anaitwa nani na alifika hapa kutafuta huduma zipi, pengine alikuwa amehusika kwa ajali ama ilikuwa namna gani? Utajitambulisha kwa majina.
Mimi naitwa Wycliffe Wangwenyi na nilifika hapa nikitafuta huduma ya kupata mfupa. Nilikuwa nimevunjika, nimelaliwa na motorbike.
Utajitambulisha kwa majina, tuchore taswira hali ikoje tunapozungumzia matatizo ya mifupa katika kaunti hino, mnashughulikia matatizo yapi hasa?
Kwa majina naitwa Frederick Serere. Mimi ni orthopedic and trauma technologist. So kwa Samburu ile shida kubwa tuko naye ni ya kuvunjika, fractures. Fractures is the most common pathology ama cases kwa kaunti yetu. So these fractures ina kwa sio mostly kwa pikipiki hizo tunaita RTA. Kuna kuanguka especially wakati kuna ajali, kuna kiangazi. Wakati kuna kiangazi unapata wao watu wetu wanapanda mti hadi juu kukatakata hizo majani, and then kama last year tulikuwa na lot of cases because ya ajali ya kiangazi. So na pia ingine pia ni gunshot. Gunshot is another major cause ya hizi fractures. So lakini tukipatia takwimu ya hizi fractures tunasema accident is the most common, ina entail almost 90 to 80% ya our patients. Ndio.
Asante. Basi Mwanahamisi, ndio taswira ambayo tunakuletea kenye kenye mbashara kutoka chumba hiki mahususi cha wahanga wa ajali za barabarani, pia vile vile majeruhi wa mtutu wa bunduki, wote hao wanaowasilishwa hapa kutafuta gangaganga za matabibu kuhusiana na matatizo mazito ya mfupa. Ifahamike kwamba tumesema na mgonjwa pia kwa kuchorea taswira jinsi hali ilivyo, na wametufahamisha kwamba matatizo haswa matatizo ya mfupa ambayo yanarekodiwa katika kaunti hii kwa sana ni ya ajali ya barabarani ya pikipiki, wale wahanga wa mtutu wa bunduki na wale ambao wanaanguka kutoka kwenye mti wanapojaribu kukata matawi pengine kwa shughuli ama kwa faida ya kuwalisho kwa mifugo wao. Hayo ndo matatizo ambayo yanapatikana hapa kwa sana, na wanasema inachangia 90%. Visa hivyo vitatu vinachangia 90% ya matatizo ya mfupa. Japo wana huduma ambazo wanatoa hapa, na kila Jumanne kama sijakosea na Alhamisi wanatoa huduma hizi kwa wale ambao ama wagonjwa ambao wanafika hapa hospitalini kusaka ganga ganga hizo. Niruhusu nitie kikomo na kuzama kwako Mwanahamisi Amadi.
Naam, Barasa ni Mashirima ambaye yuko studioni hii leo. Mwanahamisi yuko likizo, kwa hivyo namshikia zamu.